Mheshimiwa Ndugai atakuwa ametumwa na mtu kumsema rais vibaya. Yale maneno ya Mheshimiwa Job Ndugai ya kusema hivi 2025 hata kama mkileta mwingine sawa. Yale maneno yananipa mawazo kwamba kunaweza kuwa na watu wengine nyuma ambao lengo lao ni kumweaken, kumfanya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu awe dhaifu, ashindwe kuperform ili wa take advantage. Mimi nafikiri hivyo, ni hisia zangu. Swali la mwisho alafu tunaondoka. Swali lako ni kwamba kwa kuwa Job Ndugai ameomba msamaha na mimi ni kiongozi wa dini ambaye msamaha ndiko unaishi, kwa nini sasa si wajibu wangu kumwombea msamaha Job Ndugai? Nataka nikufundishe kanuni ya msamaha. Ukimsamehe mtu sio lazima muwe wote tena. Mnaweza kusameheana na mkasema tumesameheana ili tusiumizane, tusiwe pamoja. Na hiyo ndiyo nashauri. Msamaha ule umepokelewa na hisi, lakini namshauri asiwe pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Swali la nane. Noti. Hakuna uhusiano kati ya mimi kuzuiwa kwenda bungeni na Job Ndugai kumsemesha Mheshimiwa Rais asiyofaa, kwa sababu mimi sijamtuma. Unaelewa eh? Hakuna uhusiano. You cannot connect the two. Kwa hiyo it is not related. Mwingine wa saba sasa. Wa saba pale. Kutoka Mwananchi, katika ulimwengu wa roho na muonaje Mama Samia? Siko kwenye ulimwengu wa roho leo. Leo niko kwenye ulimwengu wa wanahabari. Ninamuona kama mama aliye perform vizuri na anataka kuhujumiwa na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Swali lingine, Job asipojiuzuru haiko kwenye mamlaka yangu. Mamlaka yangu mimi ni kwamba nashauri, kumekuwa na ukungu mkubwa, it is too foggy. Akienda bungeni, sisi wabunge tutashangaa, umemsema vibaya mwenyekiti wetu. Wabunge watagawanyika, watakuwa wanamzodoa. Na ili amalize kwa heshima bila fedheha, hii ndiyo window opportunity Mungu kamfungulia. Nawashukuruni sana wanahabari, karibuni tena siku ya jambo lingine. Asanteni sana.